Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah, tukiendelea na darsa letu la hadith kama kawaida yetu siku ya Jumamosi baada al-maghrib, tukijumuika kwa sababu ya kusoma ahadithi za Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ahadith ambazo zimefungamana na ahkam za kisheria katika kitabu cha Bulugh al-Maram, tukiwa katika babu adabi qada'i al-haja, tukiwa katika mlango wa kuelezea adabu za mtu kwenda haja. Hadithi ambayo tumetawakaf katika maelezo ni hadithi iliyopokewa na Abi Qatada radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la yamassanna ahadukum dhakarahu biyaminihi wa huwa yabul wa la yatamassah min al-khala'i biyaminihi wa la yatanaffasu fil ina. Hadith muttafaqun alayh. An Salman radhiyallahu anhu qala laqad nahana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam an nastaqbila al-qibla bigha'it aw bawl aw an nastanjiya bil yamin aw an nastanjiya bi aqalla min thalathati ahjar aw an nastanjiya biraji'in aw 'azm. Rawahu Muslim. وللسبعة عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه ولا تستقبلوا القبلة بغائط أو بول ولكن شرقوا أو غربوا. عن عائشة رضي الله عنها قالت إن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال من أتى الغائط فليستتر. رواه أبو داود. وعنها رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان إذا خرج من الغائط قال غفرانك. أخرجه الخمسة وصححه أبو حاتم والحاكم. طيب، hadith kama hizi katika darsa iliyopita tumezungumzia ahadithi kama hizi, tukionyesha hizi ahadithi ambazo zimetukataza mtu kwenda haja chini ya mti au katikati ya njia au katika sehemu ya maji ambayo watu wanatumia kuteka maji, na tukaeleza mbali na makatazo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asrar ambazo zimefungamana Na makatazo kama hayo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutukataza sisi kujisaidia katika sehemu kama hizo. Tukaeleza kwamba mapito ya watu au mapito ya maji au chini ya mti au pale watu wanapopumzika, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza kupachafua na kupa najisi kwa sababu ya athari mbaya ambazo zitasababishwa na najisi au haja kubwa au haja ndogo ya kunajisika kwanza, au hata kupata maradhi kwa sababu ya bakteria au jarathim au makrobat ambazo zinasababishwa na haja ndogo au haja kubwa. Malayin, matabibu wanatuelezea mamilioni ya mabakteria au germs au microbes zinatoka katika haja kubwa au haja ndogo. Na ndio utaona mara nyingine watu ambao nguvu zao au kinga ya mwili wao au miili yao ni dhaifu. Ikiwa kinga ya mwili wako ni dhaifu, ni rahisi wewe kuathirika na kupata ugonjwa wa infection ya sehemu ya haja ndogo kwa sababu ya kuingia katika vyoo ambavyo kwamba ni vya public. Mathalan, sehemu ambayo yatumiwa na watu wengi, kama tulivyotoa mfano, ikiwa kuna public toilets kwa mfano, mara nyingi usafi unakuwa ni dhaifu kwa sababu yahitaji kusafishwa mara kwa mara. Wale wasafishaji wakiteleza kidogo wakawa hawakusafisha vizuri, ukienda kujisaidia mahala kama pale, ni rahisi kupatikana na infection ya sehemu ya mkojo, na daktari atakwambia wewe umepatikana na infection, ima ni kwa sababu umeenda kutumia maji ambayo yametumiwa na watu wengi, au umeenda kujisaidia sehemu ambayo watu wengi wanajisaidia. Kuonyesha kwamba athari au faida ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kutukataza sisi kuchafua sehemu ambayo watu mara nyingi wanatumia, kama chini ya mti au katikati ya njia watu wanapopita sana, au pale watu wanapoteka maji, kwa sababu watu wanataraddad, yani watu wanatumia sehemu hizo kwa wingi. Sasa na kila watu watakapochafua pale mahala kwa wingi, na watu wengi wanatumia kwa haja yao ya kuteka maji ama kupumzika ama kupita, ni rahisi kupatikana na hizo bakteria au jarathim zinazosababisha maradhi, kwa sababu hasa kwa wale ambao pengine nguvu zao za kimwili, kinga yao iko dhaifu, ni rahisi kupatikana na hali kama hizo. Na tumesema sehemu kama sehemu ya maji ama chini ya mti pale kwenye kivuli, wanasema atibba kwamba hizi jarathim ama hizi bakteria ama hizi germs zikipata sehemu baridi ya majimaji ama kivuli ni rahisi kukua, lakini wakichapwa na jua, wengi wa jarathim kama hizo zinakufa kwa sababu haziwezi kuvumilia mwangaza wa jua kiwango fulani. Sasa ikiwa chini ya mti mara nyingi hakuna jua, karibu na maji hata kama kuna jua, kuna miti miti ambayo ni green, hizi jarathim zaweza zikajificha zikakuwa haraka. Kwa ajili hiyo ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akatukataza sisi kuchafua ama kuharibu sehemu kama hizi, na kwa sababu inafahamika haja ndogo au haja kubwa yasababisha hizi jarathim zenyewe zatoka kwenye mwili zile za uchafu. Na hii ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Jarathim au viumbe kama hivi havikubakishwa ndani ya mwili, vikawa vinatoka kwa sababu ya haja kubwa au haja ndogo. Hii ni afya. Tukiendelea na ahadithi za adabu qada'i alhaja, tumesema hizi kwa kuwa ni adab ndio zimetangulizwa hadithi zilizofungamana na adab, mambo ambayo Muislamu anafaa kujikinga nayo na kuepukana nayo, ili ufahamu kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anapokuzungumzia anakuzungumzia kwa hali zote. Yuwazungumza yeye ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na yuwazungumza kwa ni tabib, yani mazungumzo yake yenyewe yalingana na waqi, si tabib kwamba amefundishwa na mtu, la. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyemfundisha, wa'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka adhima. Mtume aliambiwa wa'allamaka ma lam takun ta'lam, umefundishwa na Mwenyezi Mungu yale ambayo ulikuwa huyajui. Wa kana fadlullahi alayka adhima, na fadla ya Mwenyezi Mungu kwako ikawa ni kubwa sana. Na miongoni mwa fadla ya Mwenyezi Mungu kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kwamba atazungumza maneno au mazungumzo yakalingana na waqi, yakalingana na hali ilivyo. Mtume hazungumzi kitu ila waqi unakuja kubainisha ukweli wa mazungumzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani ile hali yenyewe inakuja kusidikisha mazungumzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu yeye hazungumzi kwa hawa yake wala hazungumzi kwa matamanio yake. Wama yantiqu anil hawa. Mtume amesifiwa namna hiyo, si kitu cha mara moja kwamba hazungumzi kwa hawa, siku zote akizungumza la yantiqu anil hawa, yazungumza mazungumzo in huwa illa wahyun yuha, iwe ni Qur'ani, iwe ni ilham, iwe vile takavyokuwa, hazungumzi kitu kwa kubahatisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tayib, hadithi iliyopokewa na Abi Qatada radhiyallahu anhu qal, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la yamassanna ahadukum dhakarahu biyamini, asiguse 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 mmoja wenu, kwa taukid ya nun taukid, mmoja wenu dhakarahu, sehemu yake ya siri ya mbele, nafsi yake ya mbele, biyaminihi, kwa mkono wake wa kulia, wa huwa yabul, hali ya kwamba yeye yatoa haja ndogo. Wala yatamassah min alkhala, wala asijisafishe asitambe kutokamana na haja kubwa, biyaminihi, kwa mkono wake wa kulia. Wala yatanaffasu fil ina, wala yatanaffas fil ina, wala asitoe pumzi ndani ya chombo anapokunywa kinywaji. Usitoe pumzi ndani ya chombo. Muttafaqun alayhi. Wal lafdhu li Muslim. Hadith imepokewa na Bukhari na Muslim, na lafdhi ya hadith ni ya Imamu Muslim. Tayib. Hapa kuna makatazo matatu ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anatukataza. Na unapokatazwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, jaribu kufahamu kwamba anayekukataza ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye ni haramu kuvunja amri yake na ni makosa kuvunja amri yake. Anatuambia la yamassanna ahadukum dhakarahu biyamini, mmoja wenu asiguse sehemu yake ya siri, yani akikusudia sehemu ya mbele, kwa mkono wake wa kulia, hali ya kwamba yeye yuajisaidia haja ndogo. Tayeb. Katazo la kwanza ni mtu kukatazwa kujishika sehemu yake, tupu yake ya mbele kwa mkono wa kulia, awe mwanamume au mwanamke. Tayeb. Kwanza tuje katika lugha ya Kiswahili. Mmoja wenu asiguse tupu yake ya mbele kwa mkono wa kulia. Tutasema mkono wa kulia ama tutasema mkono wa kuvuli? Tayeb. Mkono wa kulia ni Kiswahili na mkono wa kivuli ni Kiswahili. Lakini tutumie ipi? Yani tasmia kama hii ni kuvuli ama kulia? Kulia. Tayeb. Tutatumia Kiswahili cha Kiislamu kuliko kutumia Kiswahili Kiswahili tu. Tukisema Kiswahili cha Kiislamu, kuna matumizi ya Kiswahili ambayo yana mafungamano na Uislamu, na kuna Kiswahili matumizi vilma fulani havina uhusiano na Uislamu. Uhusiano wake ni wa Uswahili peke yake, hauna uhusiano wa Kiislamu. Kwa kuwa Kiswahili ni lugha inayotumiwa na wengi ambao ni Waislamu, na kwa kuwa Kiswahili tuweza kusema 90 katika matumizi ya Kiswahili ama zaidi imetokana na lugha ya Kiarabu, na lugha ya Kiarabu ni lugha ya Uislamu na Waislamu, itabidi sisi pia tutumie Kiswahili kilichotokana na Kiarabu, ambapo tutaita Kiswahili chenye matumizi ya Kiislamu, kwa sababu ndio itadumisha utamaduni wetu wa Kiislamu katika lugha ya Kiswahili. Hatupingani na Kiswahili sanifu, lakini tutakimbilia matumizi ya Kiswahili sanifu ambayo ina Uislamu ndani yake, ili tubakishe lugha ya Uislamu. Tofauti ni nini nikisema kuvulini au mkono wa kuvuli ama mkono wa kulia? Utakaposema mkono wa kulia umemaanisha kwamba mkono huu kazi yake ni kutumia katika kula, ndo mkono wa kulia. Kwa hiyo utakaposema mkono wa kulia ni kwamba tayari ushampa mafunzo mwingine kwamba Waislamu wanatumia mkono huu kwa kula. Sasa kule kutumia mkono huu wa kulia katika kula ni katika akhlaqi ya Kiislamu, na ndio Mtume akatwambia inna Allaha yuhibbu tayamuna fi kulli shay, Mwenyezi Mungu apenda upande wa kuvuli ama wa kulia katika mkono katika kila jambo ambalo ni la sawa, yani jambo ambalo ni la kitahara, jambo ambalo ni safi, jambo ambalo halihusiani na najisi, jambo ambalo ni zuri. Mtume anatuambia Mwenyezi Mungu apenda kutumiwa mkono wa kulia katika mambo mazuri: kusalimia, kupokea, kutoa, kula, kunywa, yote haya, kuchukua kitabu cha ilmu kukiweka, tumia mkono wa kulia kwa sababu ni mambo mazuri. Ikija katika mambo ya uchafu uchafu, mathalan cha kutaka kusafishwa ama kuondoshwa, kuwekwa mahali, ama kusafisha ama kuondosha uchafu, tumia mkono wa kushoto. Hapo utakuwa wewe umetekeleza adabu ya Kiislamu katika matumizi ya lugha ya Kiswahili. Ndio maana tukasema ni vizuri tuseme mkono wa kulia kuliko kusema mkono wa kuvulini ama mkono wa kuvuli. Umefahamiana makusudio yangu katika kusema mkono wa kulia na mkono wa kuvuli. Tayeb. Mara nyingi watu wanapotaka kukupotezea mila yako wanakubadilishia lugha, kwa sababu utamaduni wa watu unabebwa na lugha yao, na kila mmoja yuwajifakhirisha na yuwajigamba na utamaduni wake. Ukishateleza katika kuharibiwa lugha yako, ukawachilia lugha yako ibadilishwe ibadilishwe, basi tambua kwamba wewe utamaduni wako unakufa na unaondoshwa bila wewe kutambua. Na ndio wale ambao wamekuja kutufanyia ukoloni na nchi nyingi zilizofanyiwa ukoloni Utaona kwamba kwanza wanaambiwa lugha rasmi ya kutumiwa ni lugha ya wale waliokuja kukufanyia ukoloni. Na ndio utaona nchi nyingi za Kiafrika lugha inayotumika ya kwanza namba 1 ni gani? Ni lugha ya Kiingereza. Sababu, kwa sababu wamefanyiwa ukoloni na Waingereza na Wazungu na wengineo na Wafaransa mathalan. Utaona ikiwa nchi haitumii lugha ya Kizungu itatumia lugha ya Kifaransa. Kama si lugha ya Kifaransa itatumia lugha ya Kitaliani mathalan. Itategemea nchi hiyo imefanyiwa ukoloni na watu gani na nchi gani. Ndugu zetu wa Somalia mathalan, utaona lugha zao au lugha yao imeathirika na matamshi ya Kitaliani kwa sababu Wataliano walikuwa waliofanyia ukoloni. Kenya lugha imeathirika na Kizungu kwa sababu walifanyiwa ukoloni na Waingereza mathalan. Utaona mtoto wa, hatuzungumzi kupinga mambo kwa sababu ya hatuna ubaguzi wa kidini, lakini twazungumza utamaduni wetu sisi Waswahili ni utamaduni wa Kiislamu. Sasa tutakapoharibiwa lugha yetu ya Kiswahili, ina maana utamaduni wetu wa Kiislamu utaharibiwa. Kwa mfano, utaona lugha ya zamani ya Kiswahili mpaka sasa pia yatumika na ni sanifu, ni mjomba au ni khale, ni khalati, ni shangazi, ni ammati mathalan. Ammati ni hiyo hiyo Kiarabu ni amma, khale ni vile vile ni khal. Nini? Kwa sababu lugha hii ina mafungamano na Kiarabu na Kiarabu ndio lugha ya Kiislamu. Lakini hivi sasa mtoto ukimwambia khale yako anakuita, atakuuliza khale nani? Bali hata shangazi pia ukimwambia atakuuliza shangazi ni nani? Yeye amezoea kina anti, kina fulani, hizo za zile za kizungu tu, anti fulani, anti fulani, basi uncle fulani, uncle fulani. Hata ile mjomba na shangazi pia, wacha khale na amma na amati na nini, hizo pia hata za shangazi na mjomba pia hazijulikani tena, zatumika kina uncle, kina nani, kina nani. Kwa hiyo kuhifadhi lugha ndio kuhifadhi utamaduni, na sisi tukihifadhi matumizi ya Kiswahili ndio kuhifadhi matumizi ya Kiarabu, kwa sababu matumizi ya Kiarabu au ya Kiswahili Kiarabu ndio imebeba utamaduni wa Kiislamu. Mkono wa kulia wala si mkono wa kuvuli. Tayib. Alhasil, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ametukataza, ametuambia la yamassanna ahadukum, asiguse mmoja wenu au asishike mmoja wenu dhakarahu, tupu yake ya mbele, biyaminihi, kwa mkono wake wa kulia, wa huwa yabul, akiwa katika hali ya kukojoa ama kujisaidia. Wala yatamassah min alkhala, wala asitambe kwa mkono wa kulia katika haja kubwa. Wala yatanaffas fil ina, wala asitoe pumzi ndani ya chombo anapokunywa kinywaji. Utaona watu sifahamu kwamba ni maendeleo kwao. Utaona mtu ameshika kijiko kwa mkono wa kushoto, ama umma ile shock, anatumia kitu kwa mkono wa kushoto. Utamuuliza, mkono huu una kazi gani? Ni mzima wa afya, aweza kutumia mkono wa kulia? Lakini wamejazwa fikra kwamba mtu kutumia mkono wa kushoto ndo kuendelea sana, yani ndio mtu wa kisasa. Zote hizo ni katika jumla ya watu kuondoshewa mila yao na desturi yao, mpaka wamekuwa wanaona ni kinyume kutumia mkono wa kulia katika kula. Mtu atakwambia atashika na mkono wa kushoto. Shay gharib. Kazi yake mkono wa kushoto ni kujisafisha nayo na kujitamba na kusafisha na kujitahirisha. Sasa wewe wataka kuchukua mkono huu uingize kwenye kazi ya kula na kutoa ama kufanyaje? Tayeb. Unaweza ukamfanyia mtu da'wa na ukambadilishia matumizi yake mabaya akatumia vizuri. Utaenda kununua kitu dukani kwa mtu ambaye pengine si Muislamu, amekupa chenji yako ama pesa zako ama kitu kwa mkono wa kushoto. Unaweza ukamwambia, kwa nini usitumie mkono wa kulia, ndio mkono mzuri?
Lakini ikiwa wewe ndio unamwanzia kumpa kwa mkono wa kushoto, wewe na yeye pia mumekuwa sawa sawa katika kukimbia mila zenu za kisawa, mumeingia katika mambo ambayo si sawa. Wala yatanafas fil ina, wala mtu asitoe pumzi katika chombo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatufundisha ubinadamu na anatufundisha ustaarabu na anatuonyesha kwamba Muislamu ni mtu msafi. Hakuna msafi kuliko Muislamu, hakuna msafi kuliko mtu ambaye analazimika kujiosha kwa siku mara tano, na yeye ni Muislamu. Ikiwa watu wanatuambia sisi tufanye usafi na watoto wanafundishwa huko maskulini kwao, wanaambiwa ukienda haja osha miguu miwili na mikono miwili, ukitaka kula osha mikono miwili. Pengine wataambiwa mambo manne matano peke yake, wakati Uislamu umetuambia wewe ukitoka kwenye haja sio kuosha mikono na miguu tu, bali shika udhu kamili. Ni sunna ukitoka kujisaidia wewe ushike udhu kamili kama udhu wa swala, hata kama huendi kuswali. Ikiwa wao wanajua labda ni mikono na miguu peke yake ndio itakayogurisha germs, Mtume wetu ashatwambia sehemu za wazi zote zioshwe, ikiwemo uso, mashikio mawili, kichwa kupanguswa, mikono miwili, miguu miwili, kufanya istinshaq, kufanya istinthar. Yote haya ni mafundisho ya usafi alotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata tunapoenda haja na tukitoka kwenye kujisaidia pia tuwe tutawadha, kwa sababu ni usafi na kwa sababu ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbali na nyakati za swala mara tano, Muislamu anajisafisha mara tano kwa faradhi, kwa lazima. Mbali na kwamba tumeambiwa ni sunna Muislamu adumu katika hali ya udhu, yani wewe ubaki na udhu masaa 24 hata kama huendi kuswali. Hii ni kaida ya usafi tumewekewa na Mtume sallallahu alaihi wa sallam, na watu wa sasa wanasema ni atibul waqai, ni matibabu ya kujikinga kabla hujapatikana na athari ya ugonjwa. Sisi tumewekewa na Uislamu. Atanafus fil ina yasababisha kitu gani? Kwanza, tabia hii ya mtu akishika chombo cha kinywaji akawa ataendelea kunywa na akawa yuatoa pumzi ndani ya kile chombo, ni tabia ya hayawan. Kwa mfano, utakapomwona ng'ombe mathalan ama mbuzi mathalan ama ngamia mathalan, akishaingiza mdomo wake kwenye sehemu ya maji, utaweza kusimama na kumwangalia nusu saa mzima yuavuta maji kama ngamia kwa mfano, haondoshi mdomo wake kwenye maji, pumzi pale pale, na huku akivuta maji vile vile, na pumzi pale pale kwenye maji. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yatufundisha akhlaqi ya kibinadamu ambayo yatafautiana na hayawani. Hayawani yotoa pumzi ndani ya chombo ama ndani ya maji akiwa ameweka mdomo wake kwenye maji. Hata ng'ombe pia ni vile vile, hata mbuzi vile vile. Kila mnyama ukimwona akinywa maji yuatia mdomo kwenye maji na huku akitoa pumzi ndani ya chombo. Sasa Muislamu hatakiwi ajifananishe na wanyama, kwa sababu wanyama hawaelewi kanuni za kiusafi na usalama na afya. Atibba wanasema kwamba unapotoa pumzi ndani ya chombo, wanasema kwanza pumzi ya binadamu yaweza kugurisha maradhi haraka sana, kwa sababu unapochemua ama unapotoa pumzi kwa nguvu, fahamu kwamba unapoanza kuingiza mdomo wako kwenye chombo, tayari nafasi ya kutoa pumzi kwa mdomo wewe ushaziba, kwa sababu uendelea kunywa. Ina maana pumzi ya nguvu itatoka kwenye pua peke yake, mdomo utakuwa umeziba wewe kwa sababu ya kunywa maji. Sasa utakuwa ukitoa pumzi kwa nguvu ni kusababisha yale maradhi na yale magonjwa yanayobebwa na pumzi, jarathim, ule umajimaji wa pumzi unatoa germs na mabakteria nyingi ndani ya mwili wako, ndani ya sehemu yako ya chakula, yaingiza kwenye kile chombo. Kwa hiyo kuna viumbe hai ambao vasababisha ugonjwa vinaingia ndani ya chombo kwa sababu ya pumzi unaotoa wewe ukaingiza pale.
Ukitaka kuhakikisha kwamba binadamu yuwatoa hizo jarathim na hizo germs, angalia asubuhi wakati wa baridi, muone mtu yuasimama karibu na jua na jua iko kwa nyuma yake, awe atatoa pumzi, utaona kitu gani kinatoka ndani ya mdomo wake, ama ni kitu gani kinatoka kwenye pua lake. Mathalan, utaona kuna umajimaji fulani ama kitu kama vumbi fulani yatoka kwenye mdomo wake na kwenye pua. Haya ndio yanasababisha kubeba yale maradhi na yale jarathim zapeleka kwingine. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anatukataza kutoa pumzi ndani ya chombo kwa sababu ya afya yetu sisi wenyewe tunaotumia kinywaji hicho, na kwa kujali afya ya mwingine ambaye atakuja kutumia kinywaji hicho, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa umeharibu resource, umeharibu kitu ambacho kwamba ilikuwa kimsaidie mwingine, lakini wewe ukamsababishia maradhi kwa sababu ya kutia pumzi yako pale na ikaenda kwa mwingine. Huwezi kutambua ni nani ambaye ana ugonjwa, ni nani ambaye hana ugonjwa. Kwa ulimwengu wa sasa ambao maradhi yameenea kila sampuli, na maradhi yasababishwa haraka kupitia kwenye umajimaji wa mdomoni na umajimaji kwenye pua, kwa sababu hizo zinabeba germs na zinabeba jarathim ambazo kwamba zinasababisha maradhi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatukataza kutoa pumzi ndani ya chombo. Ikawa ni sunna ukinywa kinywaji kunywa kulingana na pumzi moja, kisha pumua nje, rudi tena kwenye kinywaji unywe tena kulingana na pumzi yako, vuta kisha toa pumzi nje. Hapo utakuwa huwezi kubakisha athari ya ugonjwa katika kile chombo, ila ikiwa ugonjwa wako umekuwa mkubwa mpaka yaweza sababishwa na umajimaji wa mate pia, hapo itakuwa ni masala mengine. Lakini yale maradhi mengine ya kusababishwa na pumzi, utakuwa wewe umejikinga wewe na umemkinga na mwenzako asipatikane na maradhi kama haya yanayosababishwa na germs na jarathim. Hii ndio tib ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na muujiza katika ahadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mbali na adabu ambazo tunajifundisha katika maelezo kama haya. Kwa hivyo haifai mtu kutumia mkono wake wa kulia kujishika sehemu yake ya siri ama kujiondoshea najisi kwa mkono wa kushoto wa kulia, kwa sababu mkono wa kulia kazi yake ni mambo mazuri masafi, sio mambo machafu. Hadith ya pili ni hadithi iliyopokewa na Salman radhiyallahu anhu qala, Salman al-Farisi anatuambia, laqad nahana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika ametukataza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam an nastaqbila alqibla, kuelekea qibla, bighaitin au baul, kwa haja kubwa au haja ndogo. Yani Mtume ametukataza kuelekea qibla katika haja kubwa na haja ndogo. Au an nastanjia bil yamin, kadhalika ametukataza kutamba kwa mkono wa kulia, yani kujisafisha katika najisi kwa mkono wa kulia. Au an nastanjia bi aqalla min thalathati ahjar, kadhalika ametukataza kutumia mawe katika kujisafisha, kujitahirisha, kutamba chini ya mawe matatu. Yani ametuamrisha tutumie mawe matatu kuendelea, lakini sio chini ya mawe matatu. Au an nastanjia biraji, ametukataza kadhalika kujiondoshea najisi, kwa lugha kufahamika kutamba kwa choo cha hayawani. Raji ni choo cha hayawani kilichokauka. Au adhmin, kadhalika ametukataza kutumia mfupa katika kujisafisha, yani kutamba ama kuondosha najisi. Mambo kama haya Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyakataza. Na ikiwa Salmanul Farisi atatwambia kwamba tumekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ina maana na sisi pia wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam twaingia katika makatazo kama haya ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amewakataza masahaba. Salman anatuambia kwamba Mtume ametukataza kwanza kuelekea kibla tukiwa katika haja kubwa au ndogo.
Kwa hiyo Muislamu ni haram kuelekea kibla akiwa katika haja ndogo ama haja kubwa. Na ndio tumesema kwamba Waislamu wana utamaduni wao hata katika ujenzi wao. Labda wengine hawakutanabahi katika hilo. Utaona nyumba za Waislamu walivyozijenga plani zao, utaona ukiingia haja ilivyotengezwa, kile choo kilivyotengezwa, ima utakuwa umeelekea mashariki au magharibi. Hutopata labda choo kitakuelekeza upande wa kibla, ila ikiwa yule mjenzi Muislamu aliojenga nyumba hiyo awe hakufikiria hilo wakati alipochora plani yake, au labda nyumba iwe si yake, amenunua kwa mtu ambaye si Muislamu ambaye hakufikiria hilo. Lakini wale Waislamu wenye kufikiria mara nyingi hata plani za nyumba zao wanatengeneza kulingana na adabu za Kiislamu. Utaona mtu chumba chake cha kulala, kitanda ashafikiria kwamba kitawekwa hivi na miguu itaelekezwa huku, wala haitoelekezwa upande wa kibla, kwa sababu ni adabu katika adabu za Kiislamu. Kwa hiyo unapolala, hata kama huko msikitini, miguu yako usielekeze kibla. Ni adab katika adabu ya Kiislamu, ihtiram, kwa sababu ya kuheshimu jiha ya kibla, kwa sababu ya kuheshimu Al-Kaaba, hata kama uko mwisho wa ulimwengu. Na unapoenda haja kadhalika, utaona kwamba hata ndani ya jengo pia umeambiwa usielekeze uso wako upande wa kibla, wala mgongo wako pia usielekeze upande wa kibla. Si uso tu, hata mgongo pia usielekeze. Ukielekeza uso wako kibla, upande wa kibla wakati wa haja, ni kudharau upande wa kibla, ihtiram, itakuwa umekhalifu. Na ukielekeza mgongo wako upande wa kibla pia utakuwa umedharau, mimi sina haja ya kibla. Yani lazima itabeba nau minal ihtiqar. Ndio kaambiwa wewe katika hadithi riwaya pili, Mtume atatufahamisha tuelekee wapi. Kwa hiyo kwanza tumekatazwa kuelekea kibla katika haja kubwa na ndogo, au an nastanjia bil yamin, kadhalika kutamba kwa mkono wa kulia, sawa iwe ni haja kubwa au ndogo. Au an nastanjia bi aqalla min thalathati ahjar, ikiwa huna maji wataka kutumia mawe, umeruhusiwa kutumia mawe kwa sababu yatahirisha, umeambiwa usitumie chini ya mawe matatu, matatu kuendelea. Ikiwa kuna kitu badali ya mawe unaruhusiwa. Siku hizi umewekewa ma toilet paper labda pale na nini, haidhuru, unaweza ukatumia kwa sharti iwe haitochafua sehemu nyingine, iwe itaondosha najisi pale ilipo najisi. Usitumie vitu ambavyo vitapakiza najisi sehemu nyingi katika mwili. Tumia kitu kama kikavu cha kukwaruza, hata kama ni hiyo toilet paper, lakini iwe ni sio soft sana ya kuweza kuchafua sehemu nyingine. Kisha baadaye fuatisha maji. Lakini hizo kina karatasi na nini hazitoshi ila ikiwa una maji, lakini mawe yaweza kutosheleza ikiwa huna maji. Lakini akmalu tahara ni kutumia mawe kwanza, ama kitu kingine badala ya mawe, kisha ukafuatisha maji, kwa sababu katika aya iliyoteremka, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin, Mtume aliwauliza Ansar, nyinyi mumesifiwa namna hiyo kwa kazi gani? Ni tahara ipi mulikuwa mkifanya? Wakamwambia, ya Rasulullah, sisi tulikuwa tukienda haja hata kabla ya Uislamu, walikuwa wakienda haja wakitumia mawe kwanza, kisha wakifuatisha maji baada ya mawe. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuwasifu maansar akatwambia kwamba fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Wale watu wamepata mahaba ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kujitahirisha tahara kamilifu. Walikuwa wakitumia mawe kisha baadaye wakafuatisha maji. Kwa hiyo na wewe pia jaribu kujiweka katika hali ya tahara ya kisawasawa ili upate radhi na mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tumekatazwa kutumia mawe chini ya mawe matatu katika kujisafisha na kutamba. Au an nastanjia biraji, tumekatazwa pia kujisafisha kwa choo cha hayawani. Najisi haiondoshi najisi. Choo cha hayawani ni najisi. Kwa hiyo ikiwa ni najisi na wewe wataka kutumia kuondosha najisi, najisi yenyewe ni maji maji, Taban utakuwa unazidisha najisi juu ya najisi. Kwa hiyo usitumie choo cha hayawani kujiondoshea najisi, kwa sababu utajiongezea najisi juu ya najisi. Au adhmin, au kutamba kwa kutumia mifupa. Mifupa, kuna hadith imekuja kutuambia kwamba mifupa ni chakula cha shayatin. Shayatin chakula chao ni mifupa. Ni vipi? Mbona tumeona mifupa imekaa pale miaka kadhaa haikuondoshwa? Mbona hao mashetani hawakutumia mifupa? Tayib. Mtume ashatwambia kwamba mifupa ni chakula cha shayatin. Si dharura kwamba kila mifupa itaokotwa na shayatin. Pengine mifupa imekuwa mingi zaidi mpaka mengine hata hawana haja nayo hao mashayatin. Lakini Mtume ashatwambia kwamba mifupa ni chakula cha shayatin. Au pengine washachukua wakatafuna tafuna wakaangusha pale. Khalas. Hata kama mfupa ni wa hayawan ambaye ni tahir mathalan. Kama ni tahir kwanza itakuwa ni muhtaram. Ni kiungo cha hayawani mwenye kuheshimika, itakuwa umekosa heshima mbali na unajisi wake. Kama si wa hayawani muhtaram itakuwa ni mfupa wenyewe ni najisi. Kwa hiyo hapo utakuwa kila namna ni lazima uepukane na mfupa, usitumie mfupa katika kujitahirisha nayo au kutamba nayo. Haya yanazungumzwa kwa watu pengine wanaishi nje ya mji, mathalan wako mashambani, wako wapi. Unaweza ukapambana na mambo kama haya mara nyingine, usione ni maajabu, pengine wazungumziwa mambo ambayo wewe hata hujafikiria kama utakuja kukutana nayo. Lakini ukitoka wewe ukatembea mashambani kule, utayakuta haya yako. Utapita sehemu hakuna maji hata ya kujisaidia nayo. Itabidi sasa uanze kusoma babul istinja bil ahjar, ujue shuruti za kutamba kwa mawe. Utapita sehemu pengine ni miti na mifupa tu, hapo sasa utatambua mifupa nimekatazwa, lakini naweza nikatumia mti kujisafisha. Tayib. Walisab'ati an Abi Ayyub al-Ansari, na riwaya iliyopokewa na sab'a. Sab'a ni kama tulivyoeleza nyuma, itakuwa hatuna haja kukariri. Wanazuoni saba katika hadithi, wapokezi saba. Wala tastaqbilu alqibla, wala musielekee qibla, bighaitin au baul, kwa haja kubwa au haja ndogo. Riwaya ya Abu Ayyub al-Ansari inasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, wala tastaqbilu alqiblata bighaitin au baul, musielekee qibla kwa haja kubwa au haja ndogo, walakin sharriqu au gharibu. Mtume anasema elekeeni mashariki au magharibi, elekeeni mashariki au magharibi. Kaif? Hapa Mtume alipokuwa yazungumza, tujalie ima atakuwa yuko Madina ama yuko Maka, na ghaliban atakuwa yuko Madina. Ukisimama Madina, qibla ni wapi? Ukisimama Madina, qibla ni wapi? Ni junub, eh? Ni east, itakuwa ni tayib. Yani ukiwa Madina itakuwa ni sehemu ya wapi? Ni kaskazini ama kusini? Kizi Kiswahili kinatuchanganya mara nyingine. Tunajua ni janub na shimal na sharq na gharb. Ala kulli hal, ukichukua map utaona kwamba walioko Madina wanaelekea wapi, kinyume na sisi. Yani sisi tulioko Kenya, kwa sababu tuko katika degree 40 ya longitude, mwelekeo wetu moja kwa moja ni wapi? Ni north, ni kaskazini, ambapo kwa kizungu wanaita north, sio? Tayib. Sisi tukiwa Kenya kibla yetu ni wapi? Ni north, kwa sababu tuko kwenye khati ya 40. Khati ya 40 ndio inayopita mpaka kwenye Makka na Madina, inaelekea moja kwa moja. Sasa khati ya 40, walioko katika khati ya 40 wote kibla yao ni kuelekea north. Kwa ajili hiyo sisi tukiwa Kenya mathalan, utaambiwa usielekee north, elekea wapi? Shariqu au gharibu, elekea mashariki au magharibi. Mashariki au magharibi, hakuna kibla mashariki wala magharibi kulingana na sisi. Lakini kuna wengine hadithi hii haitowahusu.
Ikiwa kibla kulingana na wao ni mashariki, maana kuna wengine wako upande huu wa Maka, itabidi kibla yao ielekee wapi? Mashariki. Wao watakuwa hawawezi kufuata hadithi hii ya shariqu au gharibu, kwa sababu wengine itakuwa kibla yao ni mashariki, wengine kibla yao ni magharibi kulingana na walipo katika ulimwengu. Kwa hiyo hadithi hii haitowahusu. Hapa hadithi iliwahusu watu wa Madina, wakaambiwa shariqu au gharibu, elekeeni mashariki au magharibi, kwa sababu kibla yao itakuwa iko upande wa kusini, sio wakisimama Madina. Tayib, imemili kidogo, lakini itakuwa sio mashariki wala si magharibi. Na sisi tulioko Kenya kadhalik tutakuwa twaweza kuelekea mashariki au magharibi, ingawaje kunayo riwaya pia ya kusema kwamba ni makruh kuelekeza uso wako upande wa shams inapotoka na inapoingia shams, jua linapokutwa na linapochomoza ni makruh. Lakini ala kulli hal tusielekee upande wa qibla wala tusipe mgongo, tuelekee upande mwingine. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatufundisha adab ya kuheshimu hata sehemu, jiha. Sisi Waislamu tumefundishwa adab na akhlaq, tumefundishwa kuheshimiana sisi kwa sisi kama wanadamu. Muislamu hafai kumdharau Muislamu mwenzake. Tumefundishwa akhlaq, bali Mtume akatwambia laisa minna man lam yuwaqqir kabirana, man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana, si katika sisi yule ambaye hatomsikitikia mdogo na kumheshimu mkubwa. Akhlaq. Wewe si Muislamu ikiwa hutomheshimu mkubwa wako, mbali na ushehe wake na chochote, mkubwa wako tu kiumri, Uislamu umekuamrisha kumheshimu. Na mdogo wako umeambiwa umsikitikie na kumhurumia. Hii ni adabu ya Kiislamu baina ya sisi kwa sisi. Sisi na hayawan kadhalika tumeambiwa. Mwanamke aliingia motoni kwa sababu ya kumfunga paka. Yule paka hakuenda kujitafutia riziki, akamfunga akamwacha ndani ya nyumba, akaingia motoni kwa sababu ya kumtesa hayawan, haki za wanyama. Mwingine akaingia motoni peponi kwa sababu ya kumtukuza na kumheshimu mbwa. Alimkuta mbwa yataka kufa kwa sababu ya kiu, akavua kiatu chake akamchotea maji akampa maji, fadakhalatil janna. Na mwanamke alikuwa ni baghia min baghaya bani Israil, tumeambiwa alikuwa ni mchafu mwanamke, lakini kwa ile rahma aliyokuwa nayo kwa mbwa ambaye ni mnyama duni kisheria, najis, lakini kwa ile ruhu yake ilikuwa yataka maji, akamkirimu yule mnyama, akaingia peponi kwa sababu ya kumkirimu mnyama. Ukija tumeamrishwa kuheshimu sehemu ambayo ni tukufu. Miongoni mwa sehemu tukufu ni Masajidullah, nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima tuheshimu kwa sababu ni Baitullah. Ikawa mtu ni haramu kuingia kukaa msikitini akiwa na janaba mathalan, almukthu fil masjid kwa mtu wa janaba ni haramu, kwa sababu hapa mahali ni mahala pa ibada. Kadhalika tumeamrishwa kuwaheshimu watu na kuheshimu sehemu tukufu pia. Wewe ukiingia Maka katika haram, umeambiwa huruhusiwi kumuua mnyama yoyote ndani ya haram, ila ikiwa ni mnyama wa kudhuru. Lakini mnyama tu wa kawaida au ndege ama yoyote, umeambiwa hufai kumuua wala kumkosea heshima. Na ikatokea umemuua, utatoa fidia, kulisha masakini 10 ama kama ilivyotajwa katika sheria. Yote ni ihtiramu. Uislamu unatufundisha ihtiram. Al-Kaaba kadhalika tumeamrishwa kuheshimu. Sasa jumla ya kuheshimu ni usielekee katika haja, yani kujisaidia, usielekee qibla, kwa sababu wewe utakuwa umeikosea heshima qiblatul muslimin, awwala baitin wudi'a linnas, albaitul atiq, utakuwa umeikosea heshima. Kinyume cha kukatazwa usielekee wakati wa kujisaidia, ilikuwa ufanyeje? Ni uheshimu ile Al-Kaaba.
Na kila kinachofaa kuheshimika. Kama tulivyosema mara nyingi, mushaf ni kitabu kitukufu chafaa kuheshimiwa. Quran, ahadith, kuonyesha Waislamu wanaishi wana muamala na hata vitu vikavu, lakini kwa ajili dini yao imewafundisha ihtiram. Istiqbalu alqibla au kuipa qibla kuelekea kwa uso wako ama kwa mgongo wako wakati wa kutoa haja, uwe uko nje sehemu ambayo ni wazi ama uwe uko katika jengo ndani, yani ukiwa katika sehemu ambayo iko wazi ni haram, lakini ukiwa katika jengo la bas, hakuna uovu. Hii ni madhhab ya Imamu Shafi'i na Imamu Malik. Wanasema ukiwa nje, yani huko ndani ya jengo lililoandaliwa kwa kwenda kujisaidia, maana huko chooni, uko sehemu tu nje umeenda kujisaidia, ndio haramu kuelekea upande wa kibla. Na ikiwa hakuna kitu basi ni unalazimika kusimamisha mti ambao ni mrefu kiasi ili kuweza kufanya ndio mwelekeo wako yani ukukataze kuelekea kibla. Waweza ukaelekea kama mti hivi ukasimamisha mbele yako. Hii utachukua kiasi, ikiwa umeruhusiwa kusimamisha mti mbele yako ama kitu cha dir' fulani au yani dhiraa fulani, ni kumaanisha yani ikiwa wewe umepata thuluthi tatu ya dhiraa au thuluthi mbili ya dhiraa, thuluthai dhiraa, unaweza ukafanya ndio kizuizi chako cha kukuzuia kuelekea kibla. Ni kumaanisha ukiwa ndani ya jengo basi kuna ukuta unakuzuia, kuna ukuta umekuzuia. Kwa hiyo kwa Imamu Shafi'i na Imamu Malik wanasema uharamu huu ni ukiwa nje, hauko katika jengo. Lakini ukiwa katika jengo basi ule ukuta ndo unakuwa ni kizuizi chako cha kukuzuia kuelekea kibla au kuipa mgongo. Lakini kwa sababu wamechanganya baina ya hadithi ya kukataza na hadithi ya kujawizisha, maadamu kuna hadithi zingine zimeruhusu na hadithi zingine zimekataza, wakaona basi zile za kukataza ni ukiwa sehemu wazi, zile za kuruhusu ni ukiwa ndani ya jengo. Hapo utakuwa umeweza kutumia hadithi zote za kukataza na za kuruhusu. Ama kwa Imam Abu Hanifa na Imam Ahmad bin Hanbal, wao kwao ni haramu kuelekea kibla au kuipa mgongo katika sehemu wazi au hata katika jengo. Wao hata ukiwa chooni pia usielekee kibla wala usiipe mgongo, elekea kwingine, sharriq au gharib, ukiwa Kenya na sehemu ambayo kibla si mashariki wala si magharibi, kwa sababu wao wamechukua wamechagua zile ahadithi riwaya iliyokuwa sahihi zaidi, na wameshikilia zile hadithi ambazo zimekataza kuelekea kibla au kuipa mgongo kibla, wakaona hizo ndo zenye nguvu kwao, ndo wakaona ukiwa kwenye jengo au ukiwa nje pia ni haramu kuelekea kibla. Taisir katika madhahib ya Kiislamu, utaona wengine wametegemea hadithi hivi na hivi, wakapata kuna ruksa, ukiwa katika jengo hutolazimika kuzungua uso wako kuelekea kwingine. Lakini kwa Abu Hanifa na Imam Ahmad bin Hanbal, kwao ni lazima usielekee kibla au usipe mgongo kibla ukiwa hata kama uko katika jengo.
Kwa kauli rajih,
Naam,
kwa kauli rajih katika mambo haya katika masuala haya.
kwa Abu Hanifa. Tayib, masala ya kuangalia kaulu rajih, kwamba kauli yenye nguvu zaidi ni ipi, hii itatupa sisi kurefusha zaidi mazungumzo yetu, kwa sababu utakuwa ni lazima tujadili kila dalili ya kila imamu. Huyu hapa amesema yafaa ukiwa ndani ya jengo kuelekea kibla au kuipa mgongo kwa kutumia hadithi hii na hii na hii. Itabidi lazima tuzitaje hizo hadithi kwanza, kisha tuje kwa hao wengine kina Abu Hanifa na Imam Ahmad, tuseme hadithi zao zilizotegemea ni zipi, kisha tuangalie hadithi hizi mbili zilizotegemewa na kila upande ni zipi ambazo zina nguvu zaidi katika mapokezi.
Naona itakuwa ni marefu zaidi. Na masala ya tarjih, mara nyingi wanazuoni wanaeleza tu zile dalili, kisha wenyewe wanawawachia wale wajuzi wa mambo, mtu akaona ipi yenye nguvu zaidi. Lakini ukiangalia kwamba mara nyingi hadithi, ikiwa kuna hadithi ya kupinga jambo na kuna hadithi ya kukataza jambo hilo hilo. Mathalan, natoa mfano katika masala ya dhikri kwa sauti, yani watu kuleta dhikri adhkar kwa sauti, kuna hadithi imekuja kusisitiza ama kusifu dhikri kwa siri, na kuna hadithi imekuja kutaja na kupendekezesha watu dhikri kwa sauti. Sasa utashika ipi? Kunayo hadithi ya kuonyesha kwamba dhikri kwa siri ni bora zaidi kuliko kwa sauti. Kunayo hadithi inayoonyesha kwamba dhikri kwa sauti ni bora zaidi kuliko kwa siri. Utashika ipi? Na zote ni sahihi. Mathalan, hapa utakuja wanazuoni wanatuambia hatua ya kwanza ni kuangaliwa njia ambayo itakufanya wewe uzitumie hadithi zote hizi bila kutupa moja katika hadithi mbili. Yaani ukitupa hadithi moja ukabaki na nyingine, utaulizwa kwani hiyo haifai kuwa ni hadithi? Mbona umeitupa? Hapo itakuwa ni kosa. Ukizitupa zote mbili pia haiwezekani, kwa sababu zote ni sahihi. Sasa lazima iangaliwe njia ya kutumiwa hizi ahadithi zote kwa pamoja. Wanazuoni wakasema hivi, kwa mfano Mtume aliposema, Mwenyezi Mungu anasema katika hadithun qudsi, ana inda dhanni abdi bi, mimi niko kwa dhanna ya mja wangu anavyonidhania mimi. Fa in dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi, yani akinitaja kwa nafsi yake nitamtaja kwa nafsi yangu, yani akinitaja kwa siri nitamtaja kwa siri. Wa in dhakarani fi mala'in, atakaponitaja katika watu. Sasa dhikri katika watu haiwi ila kwa sauti, yani ila kwa kujulikana kwa umemtaja Mungu. Dhakartuhu fi mala'in khairun minhu au khairin minhu au khairan minhu, nitamtaja mimi, nitamtaja yule mja katika mala, katika mkusanyiko ambao ni bora kuliko mkusanyiko wake wa kibinadamu. Mimi nitamtaja mbele ya malaika. Kwa hiyo hapa utaona kwamba kuna faida ya kumtaja Mungu kwa siri, atakutaja kwa siri, na ukimtaja mbele ya watu kwa sauti, atakutaja mbele ya malaika. Sasa tushike ipi? Nazoni wakasema ukiwa peke yako udhkur rabbaka fi nafsik, kwa sababu hakuna atakaye kukusikia. Leta adhkar bila hata watu kukusikia, bila hata sauti kusikika. Ukiwa na watu kwa sababu ya kuwatia moyo na nishati wengine pia, udhkur rabbak fi sauti. Itategemea nishati ya watu. Ikiwa kumtaja Mungu kwa sauti itawafanya na wengine wamtaje, basi hii tayari ni mala, na hapo sauti itakuwa ni bora kuliko siri. Na ukaona mahali kwamba watu wanaswali, pengine sitaki kuleta kwa dhikri sauti ili nisije nikawashawishi watu katika jambo fulani, basi siri ni bora. Hapo utakuwa umeweza kutumia hadithi mbili yenye kuonyesha siri na jahar, ukawa umetumia riwaya zote kwa sababu umejua namna ya kuzitumia. Kwa hiyo tukija katika masala, je, nishike rai ya kina Imamu Malik na Shafi'i waliosema kwamba uharamu huu ni katika uwanja peke yake, ikiwa yani ni sehemu wazi peke yake, si lazima ukiwa ndani, ama nitashika ya Abu Hanifa ukiwa nje na ndani pia ni haramu. Angalia taisiri iko wapi, urahisi na usahali uko wapi. Maana Mwenyezi Mungu ashatuambia yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, bila kutupa hadithi wala bila kukhalifu hadithi. Angalia usahali uko wapi. Ikiwa umeona usahali, nikiwa nje sehemu wazi, tabani nitakuwa mimi nikielekea kibla nitaonekana nimedharau, lakini nikiwa kwenye jengo nitakuwa nimejificha, niko kwenye jengo, kutakuwa kuna kizuizi baina yangu na mwelekeo wa kibla. Hapo nitafuata madhhab ya Imam Shafi'i na Imam Malik, nitakuwa nimechukua ruhusa. Lakini ukiona labda ihtiram yangu bado nina wasiwasi wasiwasi, nitamfuata Abu Hanifa na Imam Malik, Imam Ahmad, sitoelekea kibla hata nikiwa chooni. Ihtiyat ni sawa sawa, hakuna makosa.
Wallahu a'lam, tutakamilisha baada ya adhan. Tukimaliza maelezo ya hadith, kwanza ni haram kuelekea upande wa qibla ama kuipa mgongo qibla ukiwa sehemu wazi, lakini ukiwa katika jengo hakuna uovu kwa madhhabi ya Imamu Malik na Imamu Shafi'i, kwa sababu ya kuchanganya hadithi za kujawizisha na za kukataza. Ama kwa Imam Abu Hanifa na Imam Ahmad ni haramu ukiwa sehemu nje ama ndani ya jengo, kwa sababu wamechagua riwaya ambazo kwamba za umum ya kukataza. Kisha Mtume ametuambia shariqu au gharibu, ni kwa kulingana na wale ambao kwao kibla haiko mashariki wala magharibi, hapo wataelekea mashariki au magharibi, kwa sababu itakuwa imekufanya usielekee kibla wala usiipe mgongo kibla. Kadhalik hadithi imetaja thalathatu ahjar, kutumia mawe matatu. Ni sheria na tumeruhusiwa kufanya istinja, yani kujisafisha kutokamana na haja ndogo ama kubwa kwa kutumia mawe ama chochote mfano wa mawe cha kuondosha najis, na chenyewe ikawa si najisi na si chakula, si kitu cha kuheshimika kama mfupa tulivyoambiwa. Na idadi iliyotajwa hapa kwa Imam Shafi'i na Imam Ahmad bin Hanbal wameshurutisha lazima mawe ni matatu kuendelea, kwa sababu hadithi imetaja mawe matatu. Hata kama jiwe moja litakusafisha, lakini wao wamechukulia hadith inavyosema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, Salman al-Farisi anasema Mtume ametukataza kutumia mawe chini ya matatu. Lakini kwa Imamu Malik na Abu Hanifa wao wanasema unaweza ukatosheka na jiwe moja tu, maadamu jiwe hilo moja litakutosheleza kuondosha ile najisi na kusafisha pale mahali. Na ukitaka kufanya witri 3, 5 na kuendelea, wao kwao ni sunna. Kufanya 3 ama 5 ama 7 kwao ni sunna, hata moja yatosheleza. Lakini kwa Imam Shafi'i na Imam Ahmad bin Hanbal wao ni sharti mawe yawe ni matatu, si chini ya matatu. Kadhalika hadithi imetukataza kutumia mkono wa kulia katika kujisafisha ama kutamba, kwa sababu ya kuheshimu mkono huu wa kulia kwa kazi yake ya kufanya mambo ya sawa ambayo hayafungamani na mambo ya uchafu uchafu, kwa kula, kunywa, kushika, kusalimia, kutoa, kupokea, ndio kazi ya mkono wa kulia. Mkono wa kushoto kazi yake ni kusafisha, kuondosha najisi na kuondosha mambo mengine machafu. Kadhalika hadithi imetukataza kutumia choo cha hayawani hata kama ni kikavu kuondoshea najisi, kwa sababu najisi haiondoshi najisi. Kadhalik tumekatazwa kuondosha najisi ama kutamba kwa kutumia mfupa, kwa sababu tumeambiwa mfupa ni chakula cha mashetani. Kwa hiyo itakuwa ina athari ambazo kwamba si mzuri, tusitumie hajar. Hapa ndipo tumefikia mwisho wa darsa letu la leo. Insha Allahu taala tutakuwa tukiendelea kila Jumamosi baada salati al-maghrib, tukiendelea na darsa letu. Tutatoa nafasi ya maswali mawili kwa sababu ya wakati wa swala, kisha.